Wahenga wa zamani walisema uchungu wa mwana anayeujua ni mzazi, na hii ni uhalisia kabisa na ni kweli. Hakuna mtu ambaye anajua pain ya mtoto kama mzazi, ndiye anayeelewa kila kitu. What is going on to the son au daughter, mama ndiye anaelewa bana. Hata vile vile pia wazazi wa kiume tukizungumzia baba zao pia wanaelewaga nini haswa ambacho kinawasibu watoto. Leo nimekudondoshea story ambayo inamuhusu mwanadada Hamisa Mobetto pamoja na mtoto wake Daylan, kuweza kabisa kuonyesha kwamba yeye ni jasiri. Ndio maana alisema ya kwamba sasa hivi ana haso tu na kuhakikisha kabisa ya kwamba anatafuta pesa na kuendeleza Mobetto style yake, kuendelea kufanya mitindo mbalimbali, kuendelea kuwa designer, kuendelea kuhakikisha kabisa kwamba duka lake zaidi ambalo linaendelea kuuza nguo mbalimbali linaendelea kuingiza kipato ambacho kitamsaidia yeye kwa baadaye yeye na watoto wake. Tunamzungumzia kabisa Daylan mwanaye ambaye ni wa kiume aliyeweza kuzaa na Diamondplatnum pamoja na Baby Fancy ambaye ni mtoto wake wa kike ambaye aliweza kumzaa na Majizo. Watu walifunguka kipindi ambacho Mobetto aliweza kuzaa na Diamondplatnum, wakasema Mobetto ni hatari, ameona Majizo amtoshi kumfanya kuwa basha wake wa mjini. Sasa ameamua kabisa amie kwa mkaka Diamondplatnum ili awe basha wake vizuri, aendelee kuvuna pesa. Watu wakafunguka vitu vingi sana akisema Mobetto ameamua kuzaa na Diamondplatnum ili amtumie Diamondplatnum kama muingiza kipato wake na mambo mengine mengi ambayo aliweza kuambiwa kwa kipindi kile, lakini yeye hakukata tamaa wala hakujali, kwa sababu alikuwa anasemwa sana kipindi kile. Watu walikuwa wanamwambia maneno makali sana, kwa sababu pia aliweza kumtoa mkaka Diamondplatnum kwa mwanadada Zari the Boss Lady, wakawa wanamchamba sana na kumpa maneno ambayo kiukweli alikuwa yanauma kwa upande mmoja ama mwingine. Yeye hakujali, ila siku moja aliweza kufunguka na akaweza kumsifia sana mtoto wake. Tunamzungumzia Daylan, akafunguka mengi sana katika ukurasa wake wa Instagram. Hamisa akaandika maneno ambayo yalikuwa yanamuhusu mtoto wake, akasema ya kwamba mwanae Daylan yeye ni mfalme wake, yeye pia ni zaidi ya kinga kwake, yeye pia ni maisha yake, na mwanae pia ni almasi. Na pia vile vile akasema yeye ni zaidi ya pesa, yani mwanae Daylan ni zaidi ya pesa. Kwa anavyompenda tu Mwenyezi Mungu mwenyewe ndiye anajua, na kila anapofumba macho kuongea na Mwenyezi Mungu anamuomba sana ampe maisha mwanae maisha marefu, ili awe anamsaidia kwa mambo mengine mengi zaidi. Ndivyo ambavyo alikuwa anafunguka mdada Hamisa Mobetto. Akasema pia namuomba Mwenyezi Mungu akupe busara na ukue katika kumjua Mwenyezi Mungu na kumheshimu kila anayekuzunguka. Kuna wakati nazungukwa na matatizo na karibia kukata tamaa, lakini nikikufikiria wewe nanyanyuka na kufuta machozi na kupigana nayo ili nikulinde tu mwanangu na nihakikishe unaishi vyema na kujivunia kuwa na mama kama mimi. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kukuleta wewe katika hii dunia, na pia vile vile namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipatia wewe. Ninaahidi kukutunza vema na kuhakikisha kabisa ya kwamba hutokaa ujutie kuwa na mama kama mimi. Amini, I love you so much baby day. Ya, ama tunaweza kusema ni Prince Abdul Nasibu, anajulikana kama Daylan, ndiye mtoto ambaye aliweza kupewa sifa hizo hapo kedekede na mama yake mzazi. Tunamzungumzia mwanadada Hamisa Mobetto, mrembo, mwanamitindo, mwanadada ambaye anazidi kufanya vizuri zaidi katika mitandao mbalimbali ya kijamii, akikinukisha kinoma noma katika industry ya music, ingawa watu wanamponda sana, lakini alishasema atokata tamaa kabisa na atahakikisha kabisa kwamba anaendelea kupambana, kwa sababu anapambana kwa ajili ya watoto wake. Na akaweza zaidi kusema ya kwamba kwa jinsi ambavyo watu wanamkosoa mara kwa mara, na amekuwa akiwa katika vichwa vya habari vingi sana, akiambiwa wao amepoa, sijui msumbufu na nini, lakini pia Diamondplatnum alishawahi kufunguka na kumzungumzia Hamisa kusema ya kwamba ni kati ya mwanamke ambaye amemuona kwa sasa hivi ni mstaarabu, ukiachia na yale mambo ya tunguli nini, hayo yote ameyafutilia akasahau. Ndio maana tunaambiwa hivi, ni heri kwa mara nyingine tukumbuke mazuri hata kama ni matano kuliko uendelee kukumbuka mabaya 1000 aliyokutendea mtu. Kwa hiyo Diamondplatnum akaweka pembeni yote yale, lakini akaendelea kumsifia aliyewahi kuwa baby mama wake kwa kipindi kile pale, mzazi mwenza Hamisa Mobetto, kwa yale yote ambayo ameyafanya, hata kama yalikuwa mabaya, ila yeye akaamua pia kurelease yale mazuri yake. Akaweza pia kumsifia, akasema kabisa kwamba Mobetto ni muelewa na wanaelewana vizuri, wanapanga mambo ya mtoto wao Daylan vizuri, na mambo yanakaa mkao, na wakikutana wanakuwa wanafanya vitu vingi zaidi Kuhusiana na jinsi ambavyo Daylan atakuwa, atasoma, atafanya hivi, wanamtaka akae vipi, lakini yeye Zari si muelewa. Kwa hiyo akawa ametofautisha kati ya wazazi ambao wanao wazazi wenza, tunamzungumzia Zari the Boss Lady pamoja na Hamisa Mobetto, mwanamtindo pia mwanamuziki katika industry hii ya Bongo Flava. Akaweza kabisa kusema utofauti ni mkubwa sana. Mobetto ni mwelewa kuliko mwanadada Zari the Boss Lady kutokea nchini Uganda. Na baadhi pia vile vile ya vitu ambavyo aliweza kuongea Diamondplatnumz, akasema kabisa ya kwamba tetesi ambazo zilikuwa zinazuka watu wakidai kwamba Hamisa Mobetto yuko kwake kiuchumi si uhalisia wala si ukweli, huwa wana solve vitu out, eh? Ya, lakini pia tunakumbuka walishawahi kupelekana mpaka mahakamani kwa ajili ya Mobetto kulalamika kwamba Diamondplatnumz hatoi mahitaji ya mtoto sio na vitu vingine kama vile, lakini ikawa kama design fulani hivi labda Mobetto alijichanganya tu na watu wakawa wanafunguka. Sister wewe sema tu bado unahitaji Diamond akae karibu na wewe, lakini kitu ambacho hakiwezekani kwa sababu ameshaacha hivyo vyote. Sasa hivi yuko na baby mama yake ambaye anamuelewa zaidi, tunamzungumzia Tanasha Donna Oketch, mwanadada kutoka nchini Kenya. Mimi story ambayo leo nimekudondoshea ni jinsi ambavyo mwanadada Hamisa Mobetto ameamua kutuwekea hadharani jinsi ambavyo sasa hivi anahakikisha kabisa mwanae bara anaenda school, anapiga kitabu na akiwa na ndoto zile zile alizomwahidi mwanae kwamba hata itokee nini hatokata tamaa, ataamka, na pale ambako ataona kwamba mi bana hapa basi tena mi naacha na give up. Amemwahidi kabisa mwanae kuanzia mwanzo, alimwahidi alivyokuwa na birthday party anasherehekea, alimwandikia maneno marefu sana, akamwambia nitahaso kwa ajili yako, maana wewe ndio unanifanya mimi niipate nguvu ya kuinuka tena na kufuta machozi na kupambana. Pia vile vile akasema mwanae Daylan ni zaidi ya pesa na anampa ujasiri zaidi, akiendelea kumtabiria mengi na akisema natamani one day uje kuwa zaidi ya babako. Yani anapenda sana mwanae aje kuwa kama Diamondplatnumz, lakini awe pia zaidi, asiwe pia kama baba, maana kila mmoja hapa duniani ameumbiwa la kwake. Ndio habari ya mjini sasa hivi, Mobetto kuhakikisha kabisa kwamba mwanae ana study kinoma noma, na akaweza kumposti katika ukurasa wake wa Instagram na baadhi ya macelebrity, wasanii mbalimbali waliopo pia ambao wanaendelea kumake headline katika mitandao ya kijamii, wakivutiwa sana na kitendo ambacho Hamisa sasa hivi ameamua kukifanya cha kutambua kabisa kwamba elimu ndio kila kitu kwa mtoto, na akaamua kuweka wazi ya kwamba mwanae sasa hivi bana back to school ndio kitu ambacho kinahitajika. Hamisa Mobetto akaweka katika Instagram yake picha ya wanae wawili Baby Fans na Daylan, akaweza kuandika kabisa ya kwamba jamani toa Hamisa, alafu akaweka kiemoji cha love love, yani kwamba amani anayo usoni, yani ni mashavu tu na love love mengi, alafu akaandika wasomi wangu ati Daylan ati Baby Fans, unaona eh? Sasa baadhi ya celebrity comment wakaweza kufunguka zaidi na kumwandikia, akiwemo mwanadada Jokate Mwegelo, akamwambia hivi, hongera sana kwa kukuza Hamisa. Na Hamisa Mobetto vile vile akareply akamwambia Jokate hivi, asante jamani my love, unaona eh? Pia na mimi nakushukuru kwa kunipa hongera. Ni kweli amekuza jamani watoto wake, ni kitu ambacho si cha kitotototo, yani si kitu cha kizembezembe. Maana pia mdada ambaye anaendelea kumake headline katika mitandao ya kijamii lakini hajawahi yeye kufanikiwa kupakata. Tunamzungumzia mwanadada Wema Sepetu. Wakati Hamisa Mobetto yeye anaendelea kusherehekea kukuza mwanae, na sasa hivi amefanikiwa kuhakikisha kabisa ya kwamba anawapeleka skulu na akiamini ya kwamba kitu pekee ambacho kinamfanya mtoto aendelee kusuccess ni elimu Ya elimu ndio kila kitu katika maisha. Ili ufanikiwe pia unahitaji kuwa na elimu. Kuna watu vile vile huwa wanaamini kwamba unaweza pia ukatoboa kwa bahati za Mwenyezi Mungu, lakini lazima upate kielimu kidogo ambacho kitakuongoza hata ukipata ile bahati ujue unaifanyia nini. Ni kweli unaweza ukaokota dhahabu nini na vitu kama vile almasi na vitu vingine vingi, lakini pia lazima uwe na japo maarifa kidogo ya nini ambacho utakifanya utakapopata kile kitu. Kwa hiyo ndicho ambacho anaamini mwanadada Hamisa Mobetto ya kwamba wanaye atahakikisha kabisa wanaipata elimu na ndio ahadi aliyotoa, alafu mambo mengine ndio yatafuata baadaye, kwa sababu baadhi ya macelebrity wanaamini ya kwamba watoto ambao wanajaliwa na Mwenyezi Mungu basi ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba na wao wanakuwa kama walivyo, lakini yeye hataki, anataka watoto wake wastadi kinoma noma, alafu ahakikishe kabisa ya kwamba wanaipata elimu ambayo yeye anaitaka watoto wake wapate. Ndio ameanza hivyo, yani tunasema ndo kwanza kauanza moto mwanadada Hamisa Mobetto. Ni tofauti zaidi na Wema Sepetu, kwa sababu pia naye alidrop comment yako akampa hongera pia Hamisa Mobetto. Ana beef naye wala ana nini, ingawa wote wameshare Walishawahi kushare mapenzi na Diamond Platnumz, lakini yeye bada amempa pia hongera vile vile Hamisa Mobetto, ingaje wewe kujaliwa kupakata. Hiyo yote ni mipango ya Mwenyezi Mungu, labda na yeye kuna siku atajaliwa, lakini huwa anapenda sana watoto mwanadada Wema Sepetu, na huwa pia anafurahishwa sana anavyoona maendeleo ya watoto, na akihakikisha kabisa anatamani sana kufanya kitu katika jamii kinachohusiana na watoto, na huwa anafanya zaidi, na ni vitu ambavyo vinaonekana na viko uhalisia. Hiyo ndio habari ya mjini sasa hivi kuhusiana na Hamisa Mobetto kuacha yote kabisa na kuelekeza nguvu kazi yake kwa wanaye, hakikisha kabisa kwamba wanaenda school ya kuanzia Dylan mpaka Baby Fancy, hakikisha kabisa kwamba anasoma vilivyo ili baadaye wakaje kuwa watu wazito sana katika nchi hii na dunia hii hapa yenye mambo mengi sana. Yeye tu kuhakikisha kwamba anaelekeza sana mkono wake kwa watoto wake ili wasitiki kwenye kitu ambacho kitawapa faida. Sina la ziada zaidi ya hiyo story ambayo nimekudondoshea. Drop comment yako uzungumzie kuhusiana na maamuzi na vitu ambavyo Hamisa Mobetto aliwahi kupitia, lakini sasa hivi amefanikiwa na ameweza kabisa kuhakikisha kwamba anawafikisha watoto wake katika ndoto alizowahi kujiwekea. Hata kama akikata tamaa, ila akimkumbuka Dylan huwa anaamka kabisa. Jamani, dume lake hilo simba lenyewe dogo ya ndio maana anapata nguvu na anainuka tena, anataka kuendelea kuhaso ili amsaidie zaidi. Bye bye.